Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto maua yenye rangi. Ina maana katika mfumo wa njozi unaona maua yanakuwa na rangi tofauti. Ziko rangi za aina nyingi tofauti ambazo pengine unaweza ukawa umeziona katika mazingira hayo ya njozi. Kwa hiyo rangi, kila rangi inakuwa na maana yake kivyake, lakini kubwa zaidi katika tafsiri hii tutaongelea ni kwamba maua hayo umeona yana rangi. Inaweza ikawa ni rangi ya aina moja ama zinaweza zikawa ni rangi tofauti, lakini katika tafsiri hii basi tutaongelea tafsiri na maana ya kuota ndoto. Basi unaona maua yanakuwa na rangi katika njozi, huwa ni ishara ya hisia zenye nguvu. Ina maana katika mfumo wa maisha yako wewe ni mtu ambaye unaishi, lakini pia umekuwa moja kwa moja ukihusisha mazingira yako ya hisia zaidi pamoja na mazingira ya kawaida, ama tunasema pamoja na haya mazingira ambayo tunakuwa tukikutana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hisia zako zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana katika hali ya kukuongoza, ama tunasema katika hali ya kuweza kushawishi wewe kuweza kufanya vitu tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni masuala mazima ya mahusiano, inaweza ikawa ni masuala mazima ya kuhitaji kufanya jambo fulani, ama inaweza ikawa ni katika hali ya kuhitaji kuweza kujihusisha na kitu fulani. Kwa hiyo hisia zako zimekuwa na nguvu zaidi, ama tunasema zimekuwa na msukumo mkubwa sana katika hali ya kukufanya wewe uweze kujihusisha na kitu fulani, ama katika hali ya kukufanya wewe uweze kuwa na mahusiano ya aina fulani, ama uweze kushiriki katika mazingira fulani. Na hii ni kwa sababu tu ya hisia hizi kuwa na nguvu, ama tunasema kuwa na msukumo. Kwa hiyo ni mtu ambaye pengine kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinakuvutia ama vinakushawishi kwa namna moja ama nyingine, na hii ni kwa sababu ya hisia hizi zinazokuwa na nguvu sana, zinazokufanya wewe ushindwe kuweza kuepukana na mazingira ya aina fulani ambayo pengine ndiyo matamanio yako ama ndiyo matarajio yako. Kwa hiyo kinachotakiwa basi kuweza kuepusha hali hii ya kuweza kuongozwa zaidi na hisia ni kwamba hakikisha unajipa mipaka, yani unajiwekea mipaka ya kwamba kitu fulani nikifanya, lakini sio katika hali ya kuzidisha ama sio katika hali ya kufanya wewe uweze kuzama katika hicho kitu, ama tunasema uweze kudumbukia moja kwa moja katika hicho kitu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na mipaka ili kuweza kudhibiti hisia zako zisiwe zinakuongoza sana ama zisiwe zinakupeleka sana. Lakini pia huambatana na ishara ya mfumo wa maisha yako kwenda vizuri. Ina maana katika mambo tofauti ambayo unakuwa unayafanya, vitu tofauti ambavyo unakuwa ukivizingatia vya hapa na pale, hasa mambo yanayokuwa ni ya muhimu zaidi katika hali ya kujijenga kiuchumi, katika hali ya kuimarisha mfumo wako wa maisha ambayo unakuwa unaishi, basi mambo yamekuwa yakienda vizuri, ama tunasema yamekuwa yakinyooka, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia Mungu naye ndiye anayebariki, lakini pia anahakikisha kwamba tunaendelea kustawi, lakini pia kuishi vizuri kama jinsi ambavyo inatakiwa. Hii ni ishara kubwa sana ya kwamba maisha yako kuna vitu vingi sana vimekuwa vikinyooka ama vikienda sambamba, na ni kwa wakati fulani ama ni kwa muda fulani, pindi ambapo mazingira pia njozi kama hii yanakuwa yamekupitia. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa umakini. Ina maana katika mfumo wa maisha yako ambayo unakuwa ukiishi, basi ni mtu ambaye umekuwa ukichukulia serious sana vitu tofauti, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye ni makini sana katika hali ya kuhakikisha mambo mengi unayatimiza katika hali inayohitajika, ama tunasema katika uhalisia ambao unahitajika. Kwa hiyo umakini huu unakuepusha na vitu vingi sana, unakuepushia changamoto za hapa na pale ambazo zinaweza zikatokana na makosa fulani fulani. Kwa hiyo umakini wako pia unakufanya wewe kuweza kuvuka, lakini pia kuweza kuepuka mazingira ya namna fulani ambayo yanaweza yakawa ni magumu katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini pia umakini unajenga usahihi wa mambo, ama tunasema unajenga hali ya kuweza kutimilika kwa mambo katika hali ambayo inakuwa ni nzuri na njema zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya mapenzi na ukarimu. Ina maana katika mfumo wa maisha yako ni mtu ambaye una upendo wa dhati, inaweza ikawa ni katika mazingira ya familia, watu wanaokuzunguka, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa ukionyesha hali ya ukarimu mkubwa sana. Ni mtu ambaye umekuwa ukishirikiana na wengine vyema sana, kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia Mungu anapenda mazingira namna hii, kwa sababu ndio mazingira ambayo yanatuunganisha, lakini pia yanahakikisha Kati ya mtu na mtu wanaendelea kuwa pamoja, lakini pia wanashirikiana katika mambo tofauti, jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia ni laheri kwa sababu vitu vingi vitakwenda pindi ambapo kunakuwa na ushirikiano mkubwa, lakini pia pindi ambapo kutakuwa na mapenzi ama tunasema ukaribu ule wa dhati kabisa ama upendo ule wa dhati kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, lakini pia huambatana na ishara ya kutengeneza faida katika kazi zako, hasa ni moja kwa moja inakuwa ni faida ambayo imetokana na kazi zako ni moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu ambavyo pengine unajihusisha navyo, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni kazi fulani ambayo inahusisha na utengenezaji wa mapato ya kila siku ama kila mara ama kila wakati, basi moja kwa moja na kutengenezea kile kitu ambacho unakihitaji, lakini pia imekuwa ikikuwezesha wewe kuweza kupata tunasema kile kiasi ambacho kinakuwa ni cha ziada ambacho unakiwekeza, lakini pia unakifanyia matumizi katika mambo tofauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni la heri sana, kwa sababu ndivyo inavyohitajika ama ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu pindi ambapo unafanya kazi unaweka jitihada zako nyingi, lakini pia unatoa nafasi na muda wako wa kutosha, basi ni dhahiri ya kwamba tunahitaji kutengeneza faida ambayo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho pia mazingira ya njozi kama hii yamekupitia, basi moja kwa moja unaweza ukawa umetengeneza faida fulani katika kazi yako moja kwa moja, lakini pia huambatana na ishara ya kusubiria mambo tofauti tofauti kwa muda mrefu, jambo ambalo ni zuri kwa sababu pindi ambapo unakuwa ni mvumilivu, lakini pia unakuwa na subira, basi mambo mengi yanaweza kutimia, lakini pia mambo mengi yanakuja kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi, ama tunasema kwa wakati ambao unakuwa ni wenye heri. Pindi ambapo unakuwa na subira, basi utakuwa pia na maamuzi ambayo yanakuwa ni mazuri, ama tunasema maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi, kwa sababu subira inakufanya wewe kuweza kuwa mvumilivu, inakufanya wewe kuweza kustahimili mazingira ya aina tofauti tofauti pasipo kujali wakati ambao unapitia, nafasi ambayo unayo, ama kitu ambacho pengine unadhamiria kukifanya ama kuwa nacho. Kwa hiyo unapokuwa na subira, basi moja kwa moja matunda yake yanakuwa ni mema siku za mwishoni, ama tunasema yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo inatakiwa basi kuendelea kumwomba Mungu, lakini pia endelea kushiriki katika mazingira tofauti ambayo yanakuwa na vitu muhimu zaidi, ama tunasema mambo ambayo yanakuwa ni muhimu zaidi. Usishiriki katika vitu ambavyo vinakuwa havikujengi ama havikuimarishi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikushukuru sana, niseme asante, lakini pia tukutane katika tafsiri nyingine. Hii ni Jipe Media. Asante sana na bye bye.